Na mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, bado tuko katika viwanja vya parokia ya Chunya, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri, adhimisho ambalo limeadhimishwa naye Mhasham Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na pembeni yangu niko na mmoja wa mapadri ambaye amehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu siku hii ya leo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ndugu mtangazaji.
Habari ya uzima?
Mungu mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo.
Hongera kwa utume.
Asante sana.
Labda kwa faida ya mtazamaji tuambie ni padri nani na unatokea parokia gani?
Kwa majina naitwa Padre Cuthbert Christopher Lazaro ya Mawasa, ni paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Boniface huko Mkulwe, parokia ya kwanza kabisa katika jimbo kuu letu hili la Mbeya, ya kwanza kabisa iliyoanzishwa kabisa kabisa.
Ni parokia ya kwanza kuanzishwa tangu kuundwa kwa Jimbo Katoliki la Mbeya. Hongera sana. Kwa hiyo upo katika parokia yenye historia.
Asante sana. Nipo katika parokia ambayo ndio kiini cha imani katika jimbo kuu hili la Mbeya.
Oh, hongera sana. Vipi baba, unajisikiaje hali ya utume katika parokia hiyo?
Asante sana.
Kwa sababu umetuambia ni parokia ya kwanza ya Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Hali ya utume ipoje katika parokia hiyo?
Hali ya utume katika parokia yetu ni nzuri kama tunavyotambua, parokia yetu ni parokia ambayo ni ya mwanzo kabisa, na hivi karibu asilimia kubwa ya watu ambao wanakaa katika ile sehemu ni Wakristo wa Katoliki, na kwa Ukatoliki wao wameweza kusali kwa muda mrefu, na hivi kujikuta mara nyingine ile kuzoea kusali kwa muda mrefu, basi wanajikuta wamezoea, na hivi inahitaji pia nguvu ya ziada kwa ajili ya kuwafanya waendelee kuona mambo haya ni mapya, imani ni mpya, na waendelee kuifurahia imani yao bila kuchoka zaidi. Kwa hiyo ni nguvu kubwa inayotumika pia kuendelea kuwashawishi, kuendelea kuwaweka katika imani ili waendelee kuendelea vizuri katika kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Hongera sana baba. Labda leo tumeshuhudia adhimisho la misa takatifu ya daraja takatifu ya upadri kwa mashemasi 9 wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.
Asante sana.
Wewe katika upadri wako una muda gani?
Mimi nina mwaka mmoja, nilipata upadre tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka jana, na hivi nina mwaka mmoja na karibu na mwezi mmoja hivi. Ni mwaka mmoja na mwezi mmoja. Na hivyo wanavyokuja wadogo zetu hawa kuja kuongeza nguvu ni furaha kubwa, na zaidi mimi ni na wenzangu 10 tulikuwa ma last born. Sasa kisa hizi basi wale last born imeweza kuisha na tumekuwa watu wazima sasa, tumekuwa wakubwa.
Mmekuwa wakongwe sasa.
Ni furaha kubwa kwa kweli.
Hongera sana baba. Labda katika siku kama hizi huwa mnajisikiaje?
Asante sana.
Yani siku ambayo unapata upadri huwa mnajisikiaje moyoni?
Kwa kweli, kwa experience na uzoefu ambao niliipata mwaka jana, ni siku ambayo inakuwa ni siku ya furaha kubwa isiyo na kifani. Na furaha wake unatokana na kwamba ni kitu ambacho unakuwa umekitamani kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu.
Tunasoma takriban miaka 10, na hivi mwisho wa siku inakuja inatimilika ile hamu ya kwamba watumikie watu kwa kupitia ukuhani. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata usiku ule wa siku moja kabla ya tukio lenyewe, hata usingizi mtu unakuwa haupati. Lakini zaidi hata matukio yanapokuwa yanafanyika, ile hamu na furaha unayokuwa nayo kwa kweli mara nyingi unaweza usielewe kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika hiki. Na mara nyingi baada ya kupata utulivu, labda baada ya siku mbili tatu, ndio unaanza kuelewa sasa kwamba ni kitu gani hiki ambacho kilifanyika. Lakini ni furaha kubwa ambayo mtu muhusika mwenyewe unaipata, ni furaha kubwa, ni kubwa. Na hata ukiona watu wamejaa wengi hivi, unaanza kujishangaa, hivi ni mimi kweli? Lakini kwa kweli kwa ujumla wake ni furaha, ni furaha, ni furaha kubwa isiyo na kifani kutimiza lengo lako la mtu husika.
Hongera sana baba.
Asante sana.
Tupo katika dhama ambazo ni zama za utandawazi mkubwa sana, mitandao ya kijamii, mambo ya hapa na pale ambayo kwa upande mwingine yanawavuta sana watu kuyaelekea kuliko kuyaelekea mambo haya ya Mungu, hususan kuitika wito wa upadri na mito mingine ya utawa na kadhalika.
Ndio.
Labda ni ngumu kiasi gani kuijongea altari ya Bwana katika hatua ya kikasisi ambayo tunatamani Mungu awaite wengi waendelee kumtumikia katika njia hiyo?
Katika zama hizi ugumu upo. Ugumu upo kwa sababu mambo mengi kupitia mitandao ya kijamii ambayo ipo, mambo mengi labda yale yasiyofaa yanafahamika kwa urahisi na watu wengi. Na vijana walio wengi wanapenda mambo fulani ambayo yanavutia vutia macho kuyaangalia. Ndio maana unakuta katika zama hizi basi vijana kuitikia wito ambao kwenye wito huku kuna uhuru ule, unajikatalia uhuru wako, unakuwa hauko huru. Kwa hiyo kuna ugumu sana kuitikia katika wito huu kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Licha ya hivyo lakini kuna faida zake, sababu mitandao ya kijamii kwa mfano kama leo hii misa imerushwa hapa live, watu wanaweza kuishuhudia kupitia vyombo vya habari.
Kupitia vyombo vya habari ndiyo.
Kwa hiyo kuna faida zake nyingi. Injili na inaenea kwa muda mfupi.
Inatoka eneo moja kwenda maeneo mengine, injili inafika kiurahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila ugumu kama ugumu upo kwa sababu vijana wengi wanafahamu mambo mengi mengine ambayo hayafai kupitia mitandao ya kijamii, na hivi kujikuta wanaogopa kwenda kwenye mambo haya ya wito kwa sababu wanajua uhuru kule hamna uhuru kamili, wanajikatalia na maisha yenyewe ni ya kujisadaka. Kwa hiyo ugumu upo. Ndio.
Katika zama hizi hizi zenye utandawazi mwingi ambazo vijana wanakwepa kuitikia wito ambao pengine wanaitwa lakini wanajivuta nyuma kuelekea ya dunia. Nini ujumbe wako kwa vijana wengine katika kuingia katika shamba la Bwana na kuitikia wito ambao mara nyingi Mwenyezi Mungu anatuita kusudi tumtumikie?
Ndio. Kwa kweli ni lazima tutambue vijana kwamba vyote vinavyofanyika katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu ndiye lazima tumpe nafasi ya kwanza. Sasa mara nyingi tunaitwa katika mito mbalimbali, na kuitika katika mito mbalimbali sio tu wito wa upadre. Mwenyezi Mungu anatuita sote katika mito mbalimbali, iwe ni wito wa daktari, iwe ni wito wa walimu, iwe ni wito wa upadre, iwe ni wito wa ndoa. Mito yote hii tuna kila sababu ya kuitikia. Manake ni nini? Manake ukiitwa katika wito wa ndoa bado una kila sababu ya kuishi kadiri ya wito wako. Ukiitwa katika wito wa daktari, kazi yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ni njema, ni nzuri, ameweza kukuitia, una kila sababu ya kuifanya ile kazi kwa moyo wote, ukitambua kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuita. Kwetu sisi ambao tunatamani maisha haya ya upadre, maisha ya wito wa upadre, maisha yetu ya upadre ni mazuri kwa sababu unamtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukaribu, unapata nafasi ya kuwa daraja kwa ajili ya kuwavusha watu wengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo msisite, ambao mnatamani kuwa mapadre, msisite, na ukisikia sauti na keleketa ndani ya nafsi yako, ujue ndio wito huo huo ambao Mwenyezi Mungu ameweza kukuita. Usisite kukubali kuitikia. Cha msingi kama kijana, hasa mtoto mdogo, ni kujikita katika masomo ili uweze kulelewa vizuri kielimu, nyanja ya kielimu ulelewe vizuri, na mwisho wa siku uweze ukawa na wito bila kusoma. Kwa hiyo katika nafasi mlionayo ya kusoma, muweze kuiwekea vizuri nafasi ya kusoma, muweze kusoma vizuri, na mwisho wa siku basi ile sauti ikaendelea kueleketa ndani ya nafsi yako, uweze kuitika na uje umtumikie Mungu kupitia kazi hii ya upadre. Mapadre ni wachache kama ulivyosikia hata Baba Askofu alivyosema, mapadre tuliowapata hawa leo bado hawawezi kufiti, hatuwezi kumaliza, waumini wetu na parokia zetu ni nyingi sana, na mapadre tuliopo bado ni wachache sana. Kwa hiyo vijana, endeleeni kuitikia huo wito na muendelee kujongea katika altare hii ya Bwana.
Asante baba kwa ujumbe huo. Leo katika homilia tumesikia Baba Askofu amewaambia vitu vingi sana mapadri wapya, changamoto zilizopo na mambo mengi ambayo yatawasaidia katika safari yao ya maisha. Baba, na wewe ambaye ulikuwa ni kama kitinda mimba hivi, lakini wametokea watoto wengine, he?
Ndio. Ndio.
Wewe ujumbe wako ni upi kwa wadogo zako hao?
Ndio. Kwa wadogo zangu, mambo aliyoongea Baba Askofu Mkuu ni mambo ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu sana. Lakini kwangu mimi neno ambalo nikawaambia wadogo zangu ni kuujia upadre wakiwa na furaha na upendo kwa watu ambao Baba Askofu atawatuma ili akawahudumie. Mapadre vijana katika parokia zetu ni mapadre ambao waumini wengi wanatupenda, lakini zaidi wanaona ni rahisi kufikika, hata tukiombwa huduma ni rahisi kuipeka huduma kwa sababu ya nguvu ambazo bado tunazo, lakini pia hata ushapu tunaweza kujiingiza katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo waumini wengi watakuwa na matarajio ya mapadre vijana hawa ambao wanaenda kuanza utume wao rasmi. Kikubwa kabisa ni lazima waendelee kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini zaidi waendelee kuongozwa na uongozi wa askofu wetu mkuu ambaye yeye ndiye anayeona kwamba wewe uende huku, wewe uende kule, wewe uende kule. Bado hawajapewa vituo vya utume, lakini baadaye watapewa vituo vya utume.
Ndio.
Kituo kile ambacho watapangwa wakifurahie, kwa sababu mara nyingine tunaweza tusifurahie utume katika parokia uliopangwa kwa sababu tu hujaipenda ile parokia.
Ndio.
Kwa hiyo wadogo zangu, mimi ni washauri na kuwatia moyo kwamba parokia zote tulizonazo hizi na sehemu zote tunazotakiwa kufanya utume ni za kwetu sisi. Kwa hiyo popote pale ambapo watapangwa, basi waende kwa furaha na upendo na wakafanye kazi ambayo Mwenyezi Mungu amewaita. Ndio neno langu kubwa hilo, kwamba kwa kweli wajidhihirishe katika kazi ambayo Baba Askofu Mkuu atawapanga waende kuifanya na wakaifanye kazi hiyo kwa moyo wote.
Baba, tukushukuru. Tukushukuru kwa muda wako na tukupongeze kwa utume ambao unaendelea kuufanya.
Asante sana.
Tukutakie utume mwema na majukumu mema katika parokia hiyo yenye historia kubwa katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.
Asanteni sana, karibuni sana katika parokia Mkulwe ambayo kwa sasa ni kituo pia cha hija. Kwa hiyo mnaweza mkafika pale na mkapata mambo ya kihistoria na historia ya jimbo letu limeanzeje hapa na pale, Na mambo mengine mengi, mkajichotea baraka katika parokia ile.
Ndio. Ndio. Asante baba, tutafika siku moja. Mungu akubariki sana.
Asanteni sana. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante.